Unajua sasa hivi Bwana Tony, mtu akiamka asubuhi kabla hajajua hata kama miguu inakanyaga chini, anakuwa ameshashika saa tayari simu. Kwa na sisi pia tumeamua kwenda kwa staili hiyo.
Instagram.
Na sisi pia tunapeleka ujumbe kule kule kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa na sisi tunatengeneza content ambazo zinaendelea kupromote utalii ndani lakini na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ya, ukizungumzia mitandao bana, hata PoaPodcast sehemu ambayo unaipata ni mtandaoni pia.
Agreed.
Kwa mtandaoni ni sehemu ambayo vijana wanakutana sana kule.
Nakubali. Yes.
Lakini kuna, unajua ili kitu kiendelee kwenye utaratibu mzuri lazima iwe tamaduni, si ndio? Sisi ambao tunakuwa hapa, pindi tunakuwa tulipokuwa watoto, huu ulikuwa sio utaratibu wetu. Ndio maana tunafika huku tunashangaa. Nitoe kiasi hiki nikatalii, kwa naenda kuona nini? Umeona? Kuna mpango gani sasa TTB ambao unauanzisha kuwafikia watoto wadogo, kufanya hii kama tabia? Kwa sababu tunawafikia wazazi, lakini mzazi anaweza akasema aende yeye, asiende na watoto, watoto wako shule au watoto wadogo wa shule tunawafanyia nini? Au watoto wadogo kwa ujumla tunawafanyia nini ili kuwafanyia hii iwe kama tabia kwao, hata wanapozidi kukua iwe tamaduni, wasione kama ni kitu cha ajabu. Tunaambia wenzetu huko mbele nchi za watu ni kwamba wanakuwa wanafundishwa kuweka akiba kwa ajili ya kufanya utalii. Sisi wa kwetu tunawaandaaje? Nyinyi kama TTB mna pre-part gani hapo?
Asante sana. Ni kweli watoto ndo wazazi wa kesho, na ikishakaa kwenye akili yao inasaidia pia, mbali na kujibu mitihani, kwa sababu kuna maswali yanaulizwa kwenye mtihani ambao ni vivutio ambavyo tuko navyo.
Ndio.
Kwa akiweza kufika akaona, inampa confidence zaidi ya kujibu swali ambalo anakuwa ameulizwa kwenye mtihani.
Yeah.
Lakini kama kwenye utalii, kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwanza tumeondoa tozo za watoto wadogo. Kuna umri ambao huwezi kulipa fedha unapoingia kwenye hifadhi.
Ndio.
Lakini pia kuna umri ambao kati ya miaka 5 mpaka 16 analipa pesa, lakini ni nusu ya bei ya mtu mzima. Lakini mbali na hivyo tuna programs, tunakwenda kwenye hizi shule. Tunakwenda kwenye shule kwa ajili ya kutoa elimu. Mbali na kwenda kwenye shule kutoa elimu, kuna walimu ambao pia wamekuwa kwenye likizo sawa, wanaandaa farm trips au wanaandaa zile tours za kuwapeleka watoto kwenye hifadhi. Now tuna cut costs, tuna waive hizo fee ili waweze kwenda kuona na kujifunza ili waweze kuwa mabalozi wetu wa baadaye. Kwa hiyo tunazo programs za kuhakikisha tunazifikia hizi shule na niendelee, na sio shule tu za msingi, lakini na shule zingine za kati na vyuo vikuu pia.
Mafanikio yake pia yanaenda na spidi ambayo mnaiona nyinyi, au kuna namna bado tuko taratibu sana kwenye hiyo mpango?
Ni kiwazi, ni kitu ambacho ndo kimeanza, kinakwenda kwa kasi, kinachukua kasi, lakini nadhani kitashika kasi ambayo tunataka ikifike.
Ndio.
Yes.
Sawa, tuendelee kuhamasishana.
Asante sana.
Tunaona wasanii pia, watu maarufu wanatumika mara kadhaa kwenye kutangaza utalii. Hongera sana kwa Idris kwa kile kitu alichokifanya, kilikuwa ni kitu kizuri sana. Hii huwa ni mpango ambao mpo nao nyinyi au ni mtu anawafuata ili kuomba kufanya hicho kitu? Kwa mfano kwa Idris tuanzie hapo.
Aha. Katika utangazaji wa utalii, ili kuifikia jamii ambayo unataka ujumbe fulani ufike, kuna namna nyingi, ikiwemo kuwatumia watu mashuhuri, celebrities.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi kama Bodi ya Utalii hatujaacha nyuma celebrities. Kwa vile tunajua wana mchango, wana watu ambao wanawafuatilia. Kwa tumekuwa tukitumia pia gharama kubwa au za kawaida pia kuhakikisha tunaifikia jamii kupitia watu mashuhuri. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakifanya hizi kazi kwa uzalendo. Naweza kumzungumzia Idris, amefanya kwa uzalendo mkubwa sana. Walipata ile chance ya kwenda Korea, lakini alikuja Bodi ya Utalii akasema jamani, naenda Korea.
Yeah.
Nikafanya kitu gani? Kwa tulikaa na timu ya creative ya Bodi ya Utalii Tanzania, tukaja na ile wazo kwa sababu tulijua test ya watu wa Korea wanapenda vitu vya namna gani. Kwa tukaingia kwenye stock ya footage zetu tukatengeneza kile kitu ambacho umeona ameongea Kikorea.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni uzalendo. Nasema ni uzalendo kwa sababu gharama ambayo tulitumia ni sifuri.
Okay.
Lakini jambo limekuwa kubwa na limeshika chati. Kwa hiyo uzalendo ni kitu cha msingi sana ambacho hawa watu influencers wanapaswa kutoa kwa nchi yao kuhakikisha utalii unakwenda level nyingine.
Njia nyingine pia ni wasanii kutumia hifadhi kwenye video zao, na tumeona baadhi ya wasanii wakifanya hivyo.
Rayvanny amefanya hivyo, Mbosso, Mario, umeona na wengine. Lakini kuna changamoto wenyewe wanadai kwamba kuna ugumu wanaupata kwenye kushuti. Wanashuti ndio wanafanikisha, lakini kuna ugumu wanaupata.
Yes.
Hii inakaaje? Kwa sababu tunaona ni namna ambayo wenyewe wanataka kutangaza utalii, japo wanatumia kupendezesha video zao, lakini pia wanatumia pia kutangaza utalii, lakini pia wanapitia ugumu. Huo ugumu kwanza huwa ni upi? Kwa sababu hatukupata bahati ya kuufahamu.
Aha, kwanza niwape pole. Niwape pole kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakienda kwenye hifadhi kwa lengo la kutalii, lakini akishafika kule anaona ni fursa sasa kuweza kufanya shooting.
Ndio.
Lakini kutalii kwenye hifadhi kuna taratibu zake. Kama unakwenda kwa ajili ya filming, lazima useme mapema na kwenda kwa ajili ya filming, ufuate taratibu za filming. Lakini pia kama una vitu unahisi ni vikwazo au ni gharama kubwa na una lengo la kufanya kitu ambacho kitatangaza nchi, kuna njia sahihi za kupita. Ikiwa kuja Bodi ya Utalii Tanzania, sisi ndio wenye jukumu la kuhakikisha tunatangaza hii nchi. Ukija kwetu unaomba vibali kwamba jamani, Bodi ya Utalii, mimi nakwenda hifadhi ya Ngorongoro, nina vifaa hivi na hivi, nataka nikashuti, naomba nisichajiwe kwa sababu nikitengeneza hii video ina manufaa mapana kwa taifa. Sisi tutakupa memo ambayo itakusaidia kupita kwenye hizi hifadhi ili uweze kufanya kazi yako smoothly bila shida yoyote.
Ndio. Smoothly. Kama haitokuwa mbaya, hivi vigezo ni vipi? Ili kwa yule ambaye anaweza akawa ni ngumu kufika ofisini, akawa amevifahamu hata kwa uchache tu.
Kwanza tuna email yetu ya inaitwa dg@tanzaniatourism.go.tz. Unaandika barua yako ukieleza mahitaji yako, sisi tutakujibu.
Okay.
Lakini watu wengi wanapataga mkwamo hasa kwenye vifaa kama drone, kwa sababu hizi hifadhi zimehifadhiwa. Kwa kuna baadhi ya vifaa haviruhusiwi kuvirusha tu bila taratibu kufuatwa, bila waongozaji kuwepo, bila askari kuwepo kuongoza kwamba hapa huruhusiwi kurusha, hapo unaruhusiwa kurusha. Kwa hiyo ukiandika barua kueleza vifaa ambavyo utavitumia, na sisi tutakujibu kukuambia ufuate taratibu hii na hii na hii ili uweze kwenda kufanya. Kwa hiyo ni vizuri kujipanga, tusikurupuke. Watu wengi tumekuwa tukikurupuka, unadhani kwamba kesho nikienda, unapanga ratiba yako, lakini hauishirikishi kwenye mamlaka zingine.
Okay. Ndio.
Kwa ni vizuri tukashirikishana ili uweze kupita njia iliyo sahihi.
Sasa na hii haiishii kwenye muziki tu, ni hata kwenye filamu na kila kitu.
Yes, kila kitu.
Kuna uwezekano wa kufanya kipindi kama hiki mbugani?
Yes, it's possible, inawezekana kabisa.
Sasa sisi kama PoaPodcast, acha tuichukue hii hapa.
Yes, inawezekana kabisa.
Hii nje kidogo, Hifadhi ya Taifa Serengeti, Ngorongoro Conservation Area.
Sawa.
Yaani kwa nini yenyewe sio hifadhi ya taifa?
Hizi zina levels. Nikisema level manake tumeziweka kwenye category.
Ndio.
Tumeziweka katika, tumezigawanya. Ukisema hifadhi za taifa zilizohifadhiwa, hizi huku ndani hakuna shughuli ya binadamu inayofanyika. Lakini ukisema conservation area ambayo ndio Ngorongoro peke yake Tanzania,
Yeah.
imeruhusu maisha ya binadamu, lakini na uhifadhi na utalii pia unaendelea. Umeona kuna jamii pale ndani wanaishi na mifugo yao, lakini kuna uhifadhi wa wanyama pori na utalii pia unaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo imekuwa unique. Lakini pia kuna game reserve na game control area. Kuna sehemu ambazo kuna vitalu vya uwindaji. Umeona? Kwa kuna sehemu ambazo kinaruhusu shughuli za binadamu kuendelea, na kuna hizi national parks ambazo ndio hifadhi za taifa haziruhusu shughuli za binadamu ndani ya hifadhi.
Okay, umesema hiyo nimekumbuka sababu huwa inanitatiza sana hiyo. Matukio wanasema ni mengi ya kiburudani na mengine sio ya kiburudani. Lakini uwepo wenu upo lakini unachechemea sana. Yaani ule uonekanaji sasa kama ambavyo watu wengine wanaonekana kwenye hilo tukio unakuwa ni wa chini sana. Tunazungumzia tukio kama Sauti za Busara, tunazungumzia tukio kama Kili Marathon, tunazungumzia tukio kama kuna tukio kubwa ambalo linafanyika nchini, tuzo za Trace Music. Umeona? Mpo, sio mpo, lakini hatuwaoni mbele kama wawakilishi wa utalii Tanzania.
Sawa.
Changamoto ni nini?
Ton, labda nikueleze kwamba Matukio ni mengi.
Mm.
Matukio ni mengi na hauwezi kushow up kwenye yote kwa nguvu kubwa, kwa nguvu sawa, kwa sababu huwezi kila tukio ambalo mdau amelianzisha ukalivaa kwa asilimia zote, maana lina implication ya kifedha na kibajeti.
Mm. Ndio.
Na sisi tuna tukio letu bwana.
Eh.
Kwa kwenye tukio letu na sisi tunafanya vizuri. Sawa?
Nguvu zinawekwa zote.
Yes, nguvu zote tunazipeleka kwenye matukio yetu pia. Kwa hiyo kama nchi pia tuna ile onyesho letu kama nilivyoeleza la site, na mwaka huu bwana linafanyika Oktoba kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa 10, na linafanyika pale Mlimani City, linakutanisha wadau na utasikia kelele nyingi sana za site 2025.
Mm. Ndio. Okay. Mm.
Kwa sisi pia tuna matukio yetu ambayo pia tunapa nguvu kubwa, though haya mengine yote yanapotokea, kwa sababu ni fursa sisi pia kujitangaza kupitia hayo matukio, hatukosi, tunakwenda, licha ya kwamba kama nilivyosema kwamba nguvu haiwi kubwa na nakubaliana na wewe, lakini tunaamini kadri muda unavyozidi kwenda yatazidi kuingia kwenye bajeti yetu na kwenye kalenda ya shughuli zetu, tutazidi kuyafanya makubwa zaidi.
Mm. Sawa sawa, na tulikuwa tunazungumzia utalii na tumezungumzia kwa ukubwa wake. Sasa hebu tumwambie Mtanzania ambaye yeye bado hajaamka kabisa kwenye utalii, tunamshauri nini sasa yeye kwa kumalizia malizia?
Kwanza,
Mm.
Tanzania imejaliwa vivutio ambavyo haviko sehemu nyingine duniani. Kwa hiyo kama Watanzania tujivunie nchi yetu, tuwe mabalozi wa nchi yetu, tupende tulicho nacho na tukihifadhi, kwa sababu kikija kupotea tutalaumiwa.
Mm.
Kwa hiyo tunapaswa kukihifadhi ili kiweze kuleta manufaa kwa kizazi cha sasa na kile kinachokuja.
Ndio.
Kwa hiyo nitoe mwamko na nitoe rai kwa Tanzania kutembelea na kuvijua vivutio walivyo navyo ili kuongeza ari na morali ya kuendelea kuvihifadhi viweze kuendelea kuleta manufaa kwa taifa letu.
Ndio. Mm. Sasa wewe unatalii,
Yes, mimi ni mtalii sana na napenda sana.
ukiachana na kwenda kikazi, wewe mwenyewe binafsi.
Yes, mimi ni mtalii katika vitu ambavyo naviishi ni utalii.
Mm. Sawa.
Yes.
Tukio ambalo hauwezi kulisahau kabisa kwenye utalii ambao umewahi kufanya.
Oh. I see. Mimi ni moja ya vitu ambavyo nafanya, napenda ecotourism, napenda utalii wa ekolojia, utalii wa ku connect kwenye nature.
Mm. Mm.
Moja ya vitu ambavyo huwa nafanya ni kwamba huwa naingia kwenye hizi sehemu ambazo za hifadhi ambazo unaweza kufanya walking safari, kutembea kwa miguu.
Ndio.
Huwa natoa viatu, natembea peku.
Okay.
Basi katika vitu ambavyo ni burudani sana kwangu na huwa sisahau ni the way ambavyo huwa naweza kuconnect mwili wangu na nature.
Mm.
Nafurahia uumbaji kwa kweli. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo mara kwa mara. Nimekuwa nikienda pia kwenye hizi hifadhi ambazo zinaruhusu kucamp na hema, unakwenda na familia, unakwenda na hema, una camp, unapika ukiwa kule.
Mm.
It's amazing. Lakini mbali na hivyo pia kuna kitu ambacho na nashauri mtu kama hujafanya uweze kufanya.
Mm.
Katika vitu ambavyo ni amazing, kupanda mlima Kilimanjaro ni unforgettable experience.
Mm. Okay.
Mimi nimeupanda sasa hivi mara ya 5.
Mm.
Experience ambayo naipata is really unforgettable.
Kila mwaka ni tofauti.
Yaani kila mwaka ni tofauti the way, kwa sababu unapopanda ule mlima Kilimanjaro kuna vitu amazing sana. Kwanza unavyoanza kuupanda tu, unavyoanza unakutana na msitu.
Mm.
Kuna experience ile tropical, ile mvua na nini unavyopanda. Afu baadaye unaachana na huo msitu, siku ya pili unakutana na vichaka vidogo vidogo hivi. Baadaye unaachana hivyo vichaka, unakutana na mawe na jangwa kabisa.
Mm.
Na ukishaachana na jangwa unakutana na sehemu zingine hazina oksijeni, unapanda huko kuna mabarafu.
Mm.
It's amazing, yani ni kama uko dunia yako. Kwa sababu yes, kwa sababu hata mtandao ambavyo unakuwa ukamati, kunakuwa yani unasahau kabisa kwamba you have family, uko na watoto, uko na kazi, uko na pesa, unasahau chochote ulichonacho duniani.
Nyingine kabisa.
Kwa unakuwa ni wewe tu, una connect yourself spiritually, it's amazing.
Unakuwa wewe tu. Sawa sawa.
It's amazing.
Kitu ambacho nimekichukua hapa ni kwamba tuvipende vitu vyetu kabla havijapotea, kwa sababu tutajilaumu pia. Lakini fanya vyote, jitahidi sana uje upande mlima Kilimanjaro.
Yes.
Nilikuwa na ndugu Samuel Nsyuka ndiyo kutokea TTB, na ameeleza mengi.
Yes.
Kiukweli hatuwezi kumaliza.
Cheers.
Ni kuombe tu tukipata muda mwingine tena tuweze kuzungumza.